Yes, mtazamaji wa Bona TV GB On, yule ambaye ametukusanyisha hapa leo, Aunty Ezekiel, tayari tuko naye kwenye red carpet kuweza kuyafahamu yale ambayo ametuandalia, lakini pia mingi naamini unayafahamu ama unataka kuyajua kutoka kwake. Mambo, uko vizuri?
Poa. Sawa.
Hongera sana kwa kutimiza mwaka mwingine, lakini pia hongera kwa kuweza kufanya kitu kikubwa kama hii.
Thank you so much.
Sawa, labda kila mwaka kuna mwaka unafurahia birthday, lakini kuna mwaka una pause. Kitu gani kikubwa ambacho kilikusukuma mwaka huu ukaamua kufanya party kama hii?
Kiukweli inategemea, sometimes unakuta birthday yako inakukuta kwenye mazingira ambayo hauko sawa, so inabidi tu uiache ipite kama mwaka jana. Mwaka juzi of course nilifanya kitu kama hichi, lakini mwaka jana nilishindwa kutoka. Kwanza nilitoka kwenye uzazi, alafu nikawa na matatizo, mume wangu alipata matatizo, so tukawa tuko tu hivyo. Lakini always mimi kuanzia mdogo huwa napenda kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa kwa sababu naamini Mungu amenipa nafasi nyingine tena. So na sababu ya kila kumshukuru na pia kusherekea.
Sawa, kuna watu wengi labda wanajiuliza maybe auntie leo ametimiza miaka mingapi? Hebu kama inaweza kushare na hao mashabiki zako, tuambie leo miaka mingapi unatimiza?
Tatizo nikiwaambia wataniona muongo, lakini ndio ukweli. Sasa wao ni wabishi. Mimi na miaka 28.
28.
Yeah.
Okay. Auntie ametimiza miaka 28. Na Kusah naye miaka mingapi?
Kusah nadhani 29.
29. Kusah ni mkubwa kuliko wewe. Okay. Auntie, gharama ya shughuli yako yote tokea umeanza mpaka sasa hivi imegharimu shilingi ngapi? Kwa sababu ni shughuli fulani hivi ya kifahari.
Kiukweli nitajua asubuhi. Si bado kuna watu wananidai, kwa hiyo sijajua itaenda ngapi. So mpaka kesho ndo naweza nikajua nimegharimu shilingi ngapi, ila sio hela nyingi.
Maswali ya ambao wanajiuliza sana mara baada ya leo wewe na Kusah kuposti picha ukiwa unaonekana kwenye vazi la harusi. Watu wengi wamekupa hongera kwa kufunga ndoa. Wengine wakasema hapana, hawajaoana. Nini ambacho kipo, ni ndoa ama hakuna ndoa?
Mimi nadhani ni kitu ambacho hata wao hawatakiwi kujudge sana, kwa sababu mwisho wa siku ni maisha yangu mimi na Kusah. So iwe ni kweli, iwe ni sio kweli, ni maisha yetu sisi. So wao sidhani kama yanawahusu. Yeah.
Ilikuwa lini ile harusi?
Harusi au zile picha?
Zile picha.
Picha si leo.
Yaani lini ilifanyika labda kuposti, kupiga picha?
Jana. Jana. Yeah.
Na Kusah alirizia.
Of course.
Familia ya Kusah na familia yako ilikuwepo au ni wenyewe mliamua kufanya na ikatokea ile?
Wote hauwezi kufanya vitu vingi alafu familia zisiwepo. Yeah.
Wengine wanasema labda auntie ana ndoa ambayo hajawahi kuachwa ila mume alipata matatizo. Iweje anaingia kwenye ndoa nyingine ya pili?
Wao inawahusu nini? Yaani inawahusu nini? Ndio hicho nilichosema, hata kama tumefunga hatujafunga ni sisi. Kama nimeachwa sikuachwa ni mimi. Hayo ni maisha yangu binafsi. Wao wanatakiwa wajue kuna movie gani, kuna series gani.
Sawa. Ulikuwa unasema sana kwamba siwezi kumlazimisha Kusah anioe kwa sababu ananiona. Stories zilikuwa ni nyingi zamani mwanzoni. Maybe Kusah amejisikia aibu au akaamua sasa wacha nimuoe auntie. Kuna neno gani ambalo unatamani kumwambia Kusah kwenye siku yako muhimu ya leo?
Kwanza katika kitu ambacho watu hawajui au kitu ambacho huwaga sina mashaka nacho kupitia bwana wangu. Kusah kwanza ni mtu ambaye yeye muda wowote alikuwa yuko tayari. Yaani kuhusu swala la ndoa yeye ndo alikuwa anasema. Even nikifanya hizi interview nikasema sitakuolewa sijui nini nini, nikirudi nyumbani ni ugomvi. Kwa nini unasema hivyo? So ni mtu ambaye alikuwa yuko ready kwa chochote. Na ukiona mwanaume yuko ready means kwamba anakupenda au mnapendana. So mimi napenda nimwambie tu nampenda sana sana sana.
Sawa.
Yeah.
Leo ni siku ambayo umetimiza miaka mingine mipya, unaanza maisha mapya. Kuna vitu gani ambavyo uliviplani kabla kufika mwaka huu uweze kuvifanya na vimefanikiwa? Labda ni kipi na kipi?
Kiukweli kwa mwaka huu hakuna kitu ambacho nimefanya. Ni vitu ambavyo vidogo vidogo sana sana. Nimehamisha biashara yangu sehemu ilipokuwa, nimehamishia sehemu nyingine. Thank God imeendelea kufanya vizuri, labda hilo. Lakini kiuchumi hapa katikati mambo yalikuwa sio sawa. So siwezi kusema kwamba ulikuwa mwaka mzuri kwangu, ni mwaka tu wa kawaida. Ila nashukuru Mungu pia kwa nafasi nyingine.
Unavyosikia hizi kauli kwamba Kusah mdogo, auntie ni mkubwa, asije na mbemenda, sijui ni zinakukata kiasi gani?
Hazinikati kabisa. Napenda kwa sababu mwisho wa siku mimi ndo najua nilioko naye chumbani, alafu mwisho wa siku mdogo hawezi kuzaa mtoto. Yeah.
Okay. Sawa. Labda kwa bahati nzuri Kusah yule pale. Njoo. Bwana harusi mpya ametokea. Ehe. Mahaba hapa. Itosha kusema wameoana.
Itosha kusema tumeoana.
Haya. Sawa, Bwana Kusah, vipi?
Poa bwana.
Usiondoke, mume wako yuko hapo, unaenda wapi? Uko poa?
Niko poa kabisa bwana.
Uko vizuri?
Mungu anabariki.
Maneno mazito umeandika leo kwenye ukurasa wa Instagram mara baada ya kumposti ile picha ambayo ya shughuli yenu ama ya ndoa yenu.
Naam. Yeah.
Yale maneno ni mazito sana ndugu yangu.
Mazito hasa.
Hebu mzungumzie auntie tokea umemjua siku ya kwanza mpaka leo.
Nikimzungumzia sana interview itaja kumzungumzia yeye tu. Ila nampenda, yupo hapo, namwambia mbele yake, namwambia kila siku hata kama kamera ikiwa haijawashwa. Nampenda na mheshimu na nimepitia vitu vingi sana na yeye kwa muda mfupi. Lakini ni mwanamke wangu na ni shujaa wangu, nampenda na namkubali sana. Yeah.
Okay. Leo ni siku yake muhimu sana ya kuongeza mwaka mwingine.
Naam.
Labda kuna kitu ambacho maybe hujawahi kumwambia. Leo unatamani kumwambia hapa live watu wakiwa wanatuangalia. Kipi ambacho unatamani umwambie?
Nimeamaliza.
Umemaliza kila kitu.
Lakini nirudie tu labda kumwambia kwamba namuheshimu na kumpenda sana na amenipa vitu ambavyo siwezi kuvirejesha.
Nani alimlazimisha mwenzake tuoane? Wewe au auntie?
Tumelazimishana, sisi tunapendana. Au unatuonaje Saleh?
Mnapendana kweli?
Tunapendana sana.
Kuna sherehe nyingine inaendelea ama ndo tumemaliza juzi?
Tuombe Mwenyezi Mungu. Subiri tumalizane na hili, baada hapo tutajulisha. Unasemaje bwana Saleh?
Una miaka mingapi Kusah?
Mingi.
Mingi. Auntie nina miaka mingapi?
Ana miaka mingi sana.
Eti.
Kwa hiyo mimi na miaka mingi, ana miaka mingi sana.
Okay, sawa. Mimi niwashukuru, tukaendelee kuenjoy kuona kile ambacho kimeandaliwa.
Saleh, nakupenda sana.
Kusah. Itoshe kusema na mmependana.
Itoshe kusema nimemuoa.
Sawa, ni wapenda nao Kusah na Aunty Ezekiel, tumezungumza nao na kupiga nao story.